Dada wewe unaenda wapi? Kipaji mimi nakaa sawa. Kipaji. Kipaji.
Mbona sielewi vipi, kuna nini tena?
Ah, ushaniponza wewe. Ushaniponza ujue wewe. Kipaji hayupo, angalia sasa kanapi kipaji hapa.
Kipaji hayupo.
Usidanganye kuja wewe tu na yeye kipaji kaondoka. Kaenda wapi kipaji sasa hapa? Mimi nilijua tu ndio kama wewe peke yako huko.
Sidhani kama kuna swala la kupoteza muda. Huu ndio muda sahihi wa sisi kuwahi kwa huyu mtaalamu.
Sasa bila huyu tunaondokaje? Nani anaumwa sasa hapa?
Twende tutajua huko huko.
Kipaji. Sasa ndio hapa sasa. Simwambie kabisa kama hayupo.
Chaupele.
Mwambie kama hayupo sasa.
Chaupele.
Habari mkuu.
Ndo huyo Chaupele.
Ah, sawa. Samahani mkuu. Kuna mgonjwa alikuambia ndugu yangu huyo. Huyo mgonjwa mimi ndo ndugu yangu wa damu, mdogo wangu wa pili kwenye kuzaliwa. Huyo mgonjwa mimi ni mdogo wangu wa pili kuzaliwa. Ila nyumbani pale hayupo, kaondoka ghafla, yani ghafla tu simuoni nyumbani. Na sio hata kama ameenda wapi yani. Tusaidie, tusaidie mkuu. Mwambie sasa, mwambie.
Mama, kama nilivyokuambia Chaupele. Yaani ule mgonjwa hatumuoni kabisa. Tusaidie baba.
Hilo jambo nililifahamu muda mrefu sana, kabla hata huyu binti hajaja kunipa taarifa, na ninajua nini kinachoendelea.
Tuloke?
Tulieni.
Anaweza kweli? Basi afanye haraka ndugu yangu nipate.
Huyu namjua mimi Chaupele.
Sasa mbona anazunguka tu?
Mimi hapo ndo simuelewi. Mimi namjua Chaupele, huyu anaweza.
Sasa zunguka tu basi. Kipaji mdogo wangu kipaji. Dede usende mbali sasa. Sogea hapo.
Sasa mbona unaondoka?
Ah. Mpaka naogopa dede, mimi naogopa ndugu yangu, naogopa.
Ni yeye kweli huyu?
Ndio ya kipaji tena.
Jamani, hey.
Alikuwa wapi?
Amka.
Anaamka, anaamka, anaamka.
Ah.
Ndio Kipaji. Mimi ndugu yako hapa. Ulikuwa wapi?
Kaka.
Ngoja kwanza basi. Usiwe na haraka. Usiwe na haraka mdogo wangu. Yuko hapa mzima kabisa kwa sasa hivi, si ndio?
Sijui kama ni mgonjwa kama sio mzima.
Kaka.
Kweli nimekuona mdogo wangu, nimekuona. Kwa hapa mzima hapa kabisa.
Mnaweza kwenda, lakini kwa sharti moja.
Sawa.
Msije mkamweleza mtu yoyote kama mimi ndo nimewapa msaada.
Mimi haki ya Mungu na pia CHAUPELE. Haki ya Mungu sema mimi mtu yote kama mtusaidia. Umesikia dede sasa? Sawa. Asante. Tuondoke.
Umetoka wapi?
Eh,
Umetoka wapi?
nani? Kwa Mama Sofia.
Najua ulipotokea. Unajua mimi siwezi kumsaidia yule mgonjwa? Naweza kumsaidia. Sikiliza mke wangu, ule ni mzigo wa watu, haifai kabisa wewe kusaidia. Litakalo kukuta mimi alinihusu.
Tawile, nimekuona rafiki yangu. Tawile, vipi hali ya mdogo wetu anaendeleaje?
Sasa hivi ajabu, namshukuru Mungu.
Lakini nilikuwa na hofu sana. Nilikuja sikukuona Tawile, eh? Lakini napenda kukushauri kitu kimoja. Mdogo wetu huyu inabidi uangalie sehemu nzuri tumpambanie, kwa sababu hata tuende kwa mtaalamu, kwa sababu tunaweza tukamkosa na hali yake hii iliyofikia hapa.
Maki, mimi labda nikutoe hofu ndugu yangu. Kwa hili ondoa wasiwasi. Nitalifanyia kazi.
Kaka, sasa unamsikiliza huyu mwendawazimu rafiki yangu? Kwani mimi nimekwambiaje kuhusu mimi? Eh?
Kipaji, kuwa na heshima. Huu sio chizi ujue.
No, unaona Tawile? Tawile. Tatizo huyu mtoto anadharau sana. Mimi na akili zangu najielewa. Alafu mimi ninachokuambia ni cha ukweli kabisa. Yeye mwenyewe hajioni huruma kabisa. Hajioni huruma. Hajioni huruma mtoto. Mimi nakuona huruma sana ndugu yangu. Unateseka. Eh? Angalia mimi hali nilofikia sasa hivi. Angalia kilichonipata mimi.
Kaka, mimi nishakwambia kila siku mimi nipo sawa, nishakwambia nipo sawa. Sitaki kwenda popote, mimi nipo sawa. Nikwambie mara ngapi kama mimi nipo sawa? Eh? Unasikiliza sikiliza maneno ya watu.
Lakini wewe ndo mkubwa. Wewe ndo mkubwa na mimi ndo nakupa ushauri. Nilikuja kwa mateso kwako nikakukosa kwa sababu yote ya moyo wangu na kuonea huruma wewe na mdogo wako.
Sawa.
Nisikilize mimi, usimsikilize huyo mdogo wako, na wewe ndo mkubwa. Wewe.
Sawa.
Usiogope.
We nani?
Hakuna haja ya kunifahamu mimi sasa hivi. Lakini kuna ujumbe nataka upeleke kwa kina Tawile. Nenda ukamwambie Tawile asikate tamaa wala asichoke. Asichoke kutokana na changamoto pamoja na vitimbi, mazonge anayoyapitia kutokana na kuumwa kwa mdogo wake. Kwa sababu mdogo wake ni muhimu kupita maelezo. Na sio muhimu kwenye familia yao tu, bali ni muhimu hata kwenye kijiji kizima. Natumai ujumbe wangu utafika. Asante.
Odi. Odi kata.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Tunaandaa tena hapa. Karibu.
Vipi wanaendelea?
Huyu kiukweli afya yake bado haijatengemaa. Yaani hali yake ya mwanzo na sasa kama ni ile ile tu inafanana. Yaani hana nafuu wote ule kwenye afya yake.
Wewe unafikiria nini kuhusu
Mimi nimefikiria kumpa dawa tu. Ila kama kuna mwingine kumfuata nimfuate ili amtibie apone.
Kipaji? Vipi? Hata ile mimi kuna sehemu nataka nikupeleke.
Tena mwingine? Haya, anatokea wapi huyo?
Kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Zungu.
Zungu. Kwa Zungu mimi hapana.
Kwa nini?
Zungu namfahamu. Pia nimepata habari zake kwa walimwengu kwamba Zungu hana tiba yoyote. Zungu ni muongo. Zungu uongo wake wa tiba anakwambia njoo na kuku, njoo na mchele, njoo na mahindi, lakini hana dawa yoyote ya kutibia mtu. Ndugu yangu nitamponza atapotea.
Anakuambia hivyo nani?
Walimwengu tu.
Sio kweli. Yaani mimi hapa namhangaikia ujue kipaji. Kwa mpaka natoka huko nakuja hapa nakuja kukwambia. Ninakwambia kitu ambacho kinaeleweka. Wewe aliyekuambia ni muongo. Yule kaka ni anatibia vizuri sana. Naomba tuende. Kwa hiyo unaniona mimi sina akili mpaka nimekuja hapa. Kwambia hivyo.
Sina maana hiyo. Isipokuwa ndugu yangu nataka ndugu yangu aendelee kuishi, awe salama. Kwa maana aende sehemu iliyo salama apate tiba apone. Sio ende sehemu ni mponze mdogo wangu. Kwa Zungu tu. Kama kuna mwingine mlete amtibie ndugu yangu apone. Ila kwa Zungu hapana.
Haya, mimi naenda.
Yeah. Haina shida. Sijakudharau lakini.
Haya.
Tunapika hapo kidogo bwana.
Haya, nyewe pikeni tu.
Kaka, nakushangaa kweli rafiki yangu. Mbona kila mtu akija hapo unamwambia mimi na bado naumwa naumwa? Kwani inakuwaje kaka? Eh? Kwani kumwambia mtu bwana tayari nipo sawa, mambo mengine yaende, wewe huwezi brother. Wewe kukaa kwanza kuongea ongea. Mimi sipendi bwana kila mtu anakuja anatoka anaingia, aniangalie mimi kama video bwana. Mimi sipendi bwana brother bwana. Wewe mtu mzima basi kuwa na utu uzima wako, jiheshimu kakaangu. So anakuja hapa, bwana kipaji vipi? Ah, mimi sipendi kaka bwana. Haiko vizuri. Wewe ndo mkubwa wangu, basi fanya mambo kama mkubwa. Si unanielewa brother?
Kipaji. Hivi una akili timamu wewe? Una akili timamu Kipaji?
Ndio maana nakwambia ningekuwa sina akili timamu nisingekwambia. Si umeelewa? Kwa sababu hapo wanapokuja hapo wanakuwa watu hawana msaada na sisi. Si umeelewa? Wewe ndo mkubwa ndo unanisaidia mimi. Hasa mambo tena kama matangazo ndo mambo gani kaka? Mimi sipendi bwana blaza bwana.
Unahisi mimi sina akili? Unahisi mimi pia ni mweu? Siwezi kuwa na akili kama za kwako Kipaji. Wewe ni mdogo wangu na mimi ndio mkubwa. Na kila haja nikulinde mdogo wangu. Sasa usipokuwa na akili utapotea. Nisikilize kwa makini Kipaji. Sina maana kwamba Zungu hawezi. Zungu ndiye msaada wako wewe. Zungu ndiye aliyekutibia mpaka umepona hapo ulipo. Na akasema kabisa usije kumwambia mtu yeyote kama yeye ndiye aliyekusaidia. Sasa inakuwaje leo umwambie mtu? Inakuwaje leo uvunje siri yake? Inakuwaje Kipaji hapo? Na akasema kwamba kama ukitoa siri hiyo kwa watu, basi ugonjwa wako utarudi kuwa upya. Kipaji, amka. Huo ni utoto unaofanya wewe. Mimi naumia kwa ajili yako Kipaji, unajua. Na mimi pia nateseka kwa ajili yako. Basi mbona huyu makini? Kipaji, usinichoshe. Mimi napika hapo bwana.
Sawa. Mkuu, swali ulilonipa mimi nimelishindwa.
Imarisha mifupa yako, kuwa imara siku zote. Huwezi kushindwa na kimbuzi kidogodogo. Siku nikikugea kazi ya kuniongoza mimi, unataka kuniambia kambi? Ikitokea mtu ananidhuru, hautaweza kunisaidia kwa lolote. Sawa, nenda.
Ila mkuu, nilifanikiwa kabisa kumchukua yule kiumbe, lakini kuna sauti za vitisho zilikuwa nikizisikia, nikashindwa kuondoka naye.
Usihofie kutishwa na mtu yoyote, na isije ikatokea kwamba kuna mtu chini ya jua anakuweza kimamlaka. Kitisho? Kitisho ni nini katika kazi zetu? Kuwa imara siku zote, pambana. Sawa, nitakukuta. Acha uzembe,